Na baada ya maombi tuweze kuanza. Tunataka kuomba. Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu, Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, tunakushukuru kwa nafasi nyingine njema ambayo umeweza kujalia. Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunasema ni asante vile vile kwa vile ambavyo unaendelea kuwa pamoja nasi. Ulisema utakuwa pamoja nasi hata mwisho wa dahari. Tunaomba Mfalme ukaendelea kutuongoza zaidi ya yote, malaika wako watakatifu wakaweze kuwa pamoja nasi, wakaweze kuandaa mioyo yetu na kuandaa mioyo ya wana wako, ili kwamba Mfalme wakaweze kupata wokovu. Maana unasema ya kwamba malaika wako ni roho watumikao wanaotumika kuhudumu wale ambao wataweza kupata wokovu. Mfalme, tunaomba ukaweze kukubali malaika wako wakaweze kuwa pamoja nasi, wakaweze kutuletea maneno ya mbinguni na ambayo yataweza kutuandaa kwa sababu ya ufalme wako. Hebu wakaweze kutua katika uwanja huu, wakaweze kumwaga maneno yako, wakaweze kumwaga roho yako, ambapo ni maneno yako, kama vile ambavyo walivyomwaga mana katika kipindi cha Israeli jangwani. Tunaomba tukiamini ya kwamba Kristo umeweza kusikia ombi letu, na ni katika jina lako tunaomba na kuamini, amina. Kwa hivyo wapendwa, tunawakaribisheni katika nafasi hii ili kwamba tuweze kujifundisha neno la Mungu, tuweze kujifundisha neno la Mungu. Na mchana tuliweza kuangalia tukaona ya kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu, na tukaona ya kwamba Biblia ndiyo ambayo peke yake iko na wokovu. Lakini katika nafasi hii nataka tukaweze kuingia katika kipindi ambacho kinaitwa kipindi cha unabii. Na kipindi hiki ambacho ni kipindi cha unabii ni unabii wa Biblia, na unabii huu ni unabii ambao manabii wa Mungu waliweza kuonyeshwa na wakaweza kuandika. Sasa kabla msomaji hatujaenda mahali popote, hebu tukaweze kupata somo la kutuongoza katika kitabu ni kile cha Petero wa pili. Petero wa pili 1 mstari wake ni wa 19. Petero wa pili 1 mstari wake ni wa 19. Petero wa pili 1:19 inasemaje?
Biblia inasema nasi tuna lile neno la unabii
Sasa Biblia inasema ya kwamba wapendwa, tuna lile neno la unabii lililo
lililo imara, ambalo mkiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza.
imara zaidi, na Biblia inasema ya kwamba neno hilo ambalo ni neno la unabii, watu wakiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza.
Mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Mwafanya vyema mpaka na nyota. Kwa hivyo kuna neno wapendwa, na hili neno Biblia inasema ya kwamba ni neno la unabii ambalo ni kama taa ing'aayo mahali penye giza, na wakati ambapo watu wataweza kuzingatia neno hili ambalo ni neno la unabii, Biblia inasema ya kwamba watakuwa wanafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka ni katika mioyo yetu. Je, unabii huu Yesu anatumana nao wapi? Katika kitabu msomaji cha Ufunuo 22 mstari wake ni wa 16. Yesu ufunuo huu alituma wapi? Biblia inasemaje? 22 mstari wa 16 kitabu cha Ufunuo inasema, mimi Yesu.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Sasa Yesu anasema amemtuma malaika wake ili kwamba waweze kushuhudia mambo haya katika makanisa. Kwa hivyo unabii huu wapendwa, ni unabii ambao unafaa kuwafikia makanisa. Na je, kanisa ni nini? Ili maana unabii huu umetumwa kwa kanisa. Na je, kanisa ni nini? Msomaji, katika kitabu cha Mathayo 18 mstari wake ni wa 20.
Naam.
Maana wapendwa, unabii huu unatumwa kwa kanisa, na kanisa ambalo tunalizungumzia, kanisa sio jengo. Vile ambavyo kipindi cha mwisho watu wamedanganyika, wamekosa kujua kanisa maanake nini, wamekosa kujua kanisa maanake ni nini. 18 mstari wake ni 20, kitabu cha Mathayo inasemaje?
Biblia inasema kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
Kwa kuwa Yesu anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, soma.
nami nipo papo hapo katikati yao.
Kwa hivyo Yesu anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lake, yeye mwenyewe anasema atakuwa katikati yao. Kwa hivyo kanisa ni mahali walipo wawili ama watatu. Kanisa sio jengo. Mathayo 24 msomaji, mstari wake ni wa kwanza. Ndio maana siku za leo watu wamedanganyika, wamekosa kuelewa ni nini maana ya kanisa, wamekosa kuelewa ni nini maana ya kanisa. Na tunakuja kuangalia wapendwa, kanisa la Kristo ama Kanisa la Mungu ni kanisa ambalo liko na imani ya Yesu Kristo. Na tuweze kuangalia, unaweza kuwa kwa wawili ama watatu, ama unaweza kuwa kwa kanisa lakini hauko katika imani. Kwa hivyo unabii huu ni kumaanisha kwamba ujumbe wa Mungu umeupuusha ama umeupuuza. Ndio maana yake, ama ndio maana ya kuwa katika kanisa na hauko katika imani. Maana yake uko katika kanisa lakini umekataa ujumbe huu ambapo ni ujumbe wa malaika watatu. Msomaji, kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasemaje? Soma.
Yesu akaenda zake hekaluni,
Biblia inasema ya kwamba wakati mmoja Yesu alienda zake hekaluni. Malizia.
wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha mjengo wa hekalu.
Na wanafunzi wa Yesu wakamwendea ili kwamba waweze kumwonyesha majengo ya hekalu ya Yerusalemu. Malizia.
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
Yesu akajibu akawaambia, hamyaoni majengo haya, kathedro hizi zote? Malizia.
Amini nawaambieni, alitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo alitabomoshwa.
Amini nawaambieni, halitasalia hata jiwe juu ya jiwe lingine ambalo halitabomozwa. Malizia.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anawadhihirishia kwamba kanisa sio mjengo, na ndio maana Yesu akawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe lingine ambalo halitaweza kubomoshwa. Niangalie msomaji katika kitabu cha Filemoni 1 mstari wake ni wa pili, tuweze kuangalia kwamba kanisa ni nini ambalo limetumiwa ujumbe huu ambapo ni ujumbe wa malaika watatu. Na jambo la kwanza tumeangalia kwamba kanisa ni mahali watu wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina la Kristo, na kanisa ambalo Yesu Kristo yuko ndani yake lazima liweze kukubali ujumbe huu ambapo ni ujumbe wa malaika watatu ambao tunakuja kuangalia. Biblia inasema namna gani? Inasemaje?
na kwa Afia ndugu yetu, na kwa Arkipo askari mwenzetu.
Na kwa Afia ndugu yetu na kwa Arkipo askari mwenzetu. Kwa hivyo vile vile askari wanahitajika wakaweze kuamini. Wale ambao ni askari kikweli wa katika mamlaka walisoma wakawa askari. Sasa kuna askari ambao walikuwa wameamini ujumbe huu ambapo ni ujumbe wa malaika watatu, na wakabatizwa na wakaanza kuhubiri imani ambayo ni imani ya Yesu. Sasa Biblia inasema kwa Afia na kwa askari mwenzetu. Malizia msomaji,
Inaendelea na kusema, na kwa kanisa lililo katika nyumba yako,
inasemaje? Na kwa kanisa lililoko katika.
nyumba yako
Kwa hivyo kanisa linaweza kuwa katika nyumba ya Mungu, kanisa linaweza kuwa katika nyumba ya mtu, kanisa linaweza kuwa katika nyumba ya mtu.
ya mtu.
Kwa hivyo ujumbe huu unatumwa kwa kanisa, maanake kwa mahali walipo wawili au watatu ndio wametumiwa ujumbe huu, ambapo ni ujumbe wa malaika watatu. Na Yesu akaweza kuzungumza, msomaji, katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 14, akasema namna gani? Mathayo 24 mstari wake ni wa 14. Tunapoingia kufungua unabii huu ambapo ni unabii wa ujumbe wa malaika watatu, malaika watatu ambao Mungu alisema ya kwamba lazima injili yao ikaweze kuhubiriwa katika kipindi cha mwisho. Ukikubali unaokolewa, ukikataa unapotea. Inaitwa injili ya malaika watatu. Biblia inasema namna gani? Soma.
Tena habari njema ya ufalme
Yesu akasema tena habari njema ya ufalme,
itahubiriwa katika ulimwengu wote
akasema itahubiriwa katika ulimwengu wote, hata SIAKAGO. Malizia.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
Na Biblia inasema ya kwamba injili hiyo ni kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo
hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo kabla ya mwisho hujafika, kuna injili ambayo lazima iweze kuhubiriwa katika ulimwengu wote. Na Yesu akaweza kutabiri vile ambavyo dunia itakuwa katika kipindi cha mwisho. Akasema katika kitabu cha Luka, msomaji, 17 mstari wake ni 26. Yesu aliweza kutabiri vile ambavyo dunia itakuwa katika kipindi cha mwisho, wakati ambapo ujumbe wa malaika watatu utakapokuwa unahubiriwa, watu wengi watakataa kuamini ujumbe huo na wataishia kupotea. 17:26 kitabu cha Luka inasemaje?
Na kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu,
Yesu akasema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu, soma,
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
ndivyo itakavyokuwa katika siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa nini?
Walikuwa wakila na kunywa,
Pia watu wa SIAKAGO wanakula na kunywa. Malizia.
walikuwa wakioa na kuolewa.
Watu wa SIAKAGO vile vile wanaoa na kuolewa kama watu wa Nuhu. Malizia.
Inaendelea na kusema,
Masoma msomaji.
Hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina,
Hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka.
gharika ikashuka
Maanake ujumbe ulihubiriwa, malaika watatu wakakataa kuamini. Malizia.
ikawaangamiza wote wote
Eti ikawaangamiza wale ambao walikataa kukubali ujumbe wa Nuhu waliweza kuangamizwa.
wa Nuhu.
Endelea kusoma msomaji, inasemaje?
Inaendelea na kusema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu,
Na kadhalika, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu wakati wa Sodoma na Gomora. Malizia.
walikuwa wakila na kunywa,
Watu walikuwa wakila na kunywa kama siku ya leo, vile ambavyo dunia ya leo watu wanakula na kukunywa. Soma msomaji.
walikuwa wakinunua na kuuza,
Na vile vile watu wa SIAKAGO naona wako na biashara, wananunua na wanauza kama katika kipindi cha Sodoma na Gomora. Soma msomaji.
wakipanda na kujenga.
Na vile vile wakipanda na kujenga. Kwa hivyo wakati ambapo tunapanda na kujenga, tuelewe ya kwamba sio sisi wa kwanza kupanda na kujenga. Kuna watu ambao walikuwepo, kuna vizazi ambapo vilikuwepo nyuma yetu na ambavyo vilikuwa vinafanya mambo haya, na Mungu akaweza kuwatumia ujumbe, na wale ambao walikataa ujumbe huo waliweza kuangamizwa. Na tunakuja kuangalia wapendwa, kizazi ambacho tunaishi ama katika siku ambazo tunaishi ni katika siku za mwisho, na kizazi ambacho tuko ni kizazi cha mwisho ambacho Mungu amewatumia ujumbe wa malaika watatu. Wale ambao wataweza kukubali ndio wataweza kuokolewa, wale ambao watakataa ndio wataweza kuangamizwa. Kama katika kipindi cha Nuhu, Mungu alituma ujumbe kupitia mtumishi wake Nuhu. Wale ambao walikubali ujumbe huo na wakaingia katika safina, hao ndio waliweza kuokolewa. Wale ambao walikataa ndio waliweza kuangamizwa. Malizia andiko hilo msomaji, inasemaje?
Inaendelea na kusema, lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamisha wote.
Inasema, soma, endelea, endelea kusoma.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakaofunuliwa Mwana wa Adamu.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa katika siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu, ama katika kipindi ambacho Yesu Kristo atakuwa karibu kurudi katika ulimwengu huu. Maana wapendwa, Yesu Kristo anarudi katika ulimwengu huu, na kabla Yesu hajarudi katika ulimwengu, kuna injili ya mwisho ya neema ambayo ni ujumbe, ambapo ni ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo 22 msomaji, aya yake ni ya 7, inaitwa injili ya mwisho ya neema kwa wakati wa dunia kabla Yesu Kristo hajarudi mara ya pili. Vile vile inaitwa sauti ya mtu aliye nyikani, watu waweze kutengeneza njia ya Bwana, watu waweze kutengeneza mapito ya Bwana, maana hivi karibuni Yesu Kristo anarudi ulimwenguni. 22:7 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Na tazama naja upesi.
Yesu anasema, natazama naja upesi,
Heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo. Kwa nini?
Inaendelea na kusema, nami Yohana ndiye niliyesikia na kuyaona mambo hayo.
Soma. Nami Yohana, na Yohana anasema ndiye aliyeona maneno haya na akaweza kuyaandika. Ufunuo 1 msomaji, mstari wake ni wa kwanza. Maana Biblia inasema ya kwamba wamebarikiwa wale ambao watasikia maneno ya unabii huu na kuyashika. 1:1 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Ufunuo wa Yesu Kristo
Sasa maandiko yanasema ni ufunuo wa Yesu Kristo, ni unabii ama ni ufunuo wa Yesu Kristo aliyo.
aliyopewa na Mungu,
Kwa hivyo ufunuo huu Yesu Kristo alipewa na, kwa hivyo kuna Yesu na kuna Mungu.
na Mungu, na kuna Mungu awaonyeshe watumwa wake
La kusoma tusikie. Awaonyeshe watumwa wake
mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Soma.
Naye akatuma kwa mkono wa malaika.
Yesu naye akatuma kwa mkono wa malaika. Kwa hivyo kwanza unabii ulitoka kwa Mungu Baba, Mungu Baba akapea Yesu, Yesu akapea malaika. Kwa hivyo wapendwa, tunatoka kwa Mungu Baba tunakuja kwa Yesu, kisha malaika, na malaika nao akapelekea nani? Biblia inasemaje?
Inaendelea na kusema, akamwonyesha mtumwa wake Yohana
Inasemaje? Akamwonyesha mtume wake Yohana
aliyeshuhudia neno la Mungu
aliyelishuhudia neno la Mungu
na ushuhuda wa Yesu Kristo,
na ushuhuda wa Yesu Kristo. Malizia.
yaani mambo yote aliyoyaona.
Yaani mambo yote Yohana aliyoyaona akaweza kuyaandika. Sasa Yohana msomaji aliona nini? Ufunuo 14 mstari wake Ni wa 6. Leo wapendwa, tunafanya utangulizi tukiwakaribisha kuanzia siku ya kesho na vilevile kuanzia siku ya leo tutakuwa tunajifundisha maneno ambayo manabii wa Mungu waliweza kuonyeshwa katika kipindi katika kitabu cha Danieli na katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. 14, msomaji, mstari wake ni wa 6, kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasemaje?
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu,
Ake. Kwa hivyo Yohana wa Patmo anasema akaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye, na huyo malaika alikuwa na injili ya milele.
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
Anahubiri hao wakao juu ya nchi kama mimi na wewe. Soma.
na kila taifa na kabila na lugha
Anahubiri kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Kwa hivyo malaika wa kwanza Biblia inasema ya kwamba akasema kwa sauti kuu nini?
mcheni Mungu na kumtukuza,
Na kwa hivyo malaika wa kwanza anasema anaambia wakaaji wa dunia waweze kumcha Mungu na kumtukuza. Soma.
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja,
Kwa sababu saa ya hukumu imekuja. Maanake dunia inakuja kuisha. Maanake mapigo 7 ya mwisho yanakuja kumwagwa duniani. Maanake hukumu ya Mungu imekuja, imeweza kukamilika. Ndio maana malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliye
aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na maanake watu waweze kurudi katika ibada ya Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Ndio maana malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Wapendwa, watu waweze kurudi katika ibada ya kweli, katika ibada ya Mungu wa kweli. Huyo ni malaika wa kwanza. Yohana 17, msomaji, mstari wake ni wa 3. Tunapoangalia mjumbe wa kwanza ambaye ni malaika wa kwanza, baadaye tuende kwa malaika wa pili na baadaye tuweze kwenda kwa malaika wa tatu. Kesho, leo ni utangulizi, lakini tutaweza kuendelea vile ambavyo Mungu ataweza kutujalia kuanzia siku ya kesho. Biblia inasema namna gani? Inasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu.
Biblia inasema malaika wa kwanza alikuwa anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, watu waweze kumsujudu yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. 17 anzia mstari wa kwanza kitabu cha Yohana inasemaje?
Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba.
Baba, saa imekwisha kufika,
Kwa hivyo tunaona Yesu akiinua macho yake mbinguni akasema ya kwamba Baba, saa imekwisha kufika, tuende mtukuze mwanao
mtukuze mwanao, ili mwanao naye akutukuze.
ili mwanao naye aweze kutukuza. Mstari wa 3 inasemaje?
Na uzima wa milele ndio huu,
Sasa anapofika mstari wa 3 anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Soma.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Uliye. Kwa hivyo ili kwamba tuweze kupata uzima wa milele wapendwa, kulingana na ujumbe wa malaika wa kwanza, lazima watu wakaweze kumfahamu Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, na waweze kumjua vile vile Yesu Kristo ambaye vile vile aliweza kutumwa na huyo Mungu. Huo ndio ujumbe wa malaika wa kwanza. Maana yake watu waweze kumfahamu Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Ni kumaanisha wapendwa, katika kipindi cha mwisho watu watakuwa wamegeuka na watakuwa wametoka katika ibada ya Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Yohana 4 msomaji, anzia mstari wake ni wa 22. Yohana Injili 4 mstari wake ni wa 22. Biblia inasema namna gani?
Biblia inasema 4:22, kitabu ni kile cha Yohana.
Inasemaje? Inasemaje?
Yesu akasema,
Yesu akamwambia mwanamke Msamaria namna gani?
ninyi mnaabudu msichokijua,
Ninyi. Sasa Yesu anaambia mwanamke Msamaria, ninyi mnaabudu msichokijua,
sisi tunaabudu tukijuacho,
lakini sisi Wayahudi tunaabudu tukijuacho. Kwa nini?
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Watoka. Kwa hivyo kuna uwezekano watu waabudu Mungu ambaye hawamjui, na ndio maana malaika wa kwanza anasema ya kwamba lazima watu wakaweze kurudi katika ibada ya Mungu wa pekee na Mungu wa kweli.
Hawamjui.
Mithali 30 msomaji, mstari wake ni wa 4. Tunapoangalia ujumbe wa malaika watatu na tunapoangalia malaika wa kwanza, habari yake ni habari gani? Kwa kuguzia, Biblia inasema namna gani? Inasemaje?
Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka?
Na sasa Biblia inauliza ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini? Malizia.
Ni nani aliyekamata upepo kwa magozi yake?
Twende.
Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake?
Aliye, twende, aliye,
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
malizia, nina jina la huyo Mungu ni nani?
Jina lake ni nani?
Soma.
Na ni nani jina la mwanawe?
Jina ni jina la Mungu huyo ni gani? Na ni lipi jina ambalo ni jina la mwanawe? Kwa hivyo wapendwa, kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na ako na jina lake, na vile vile ako na mwanawe, na huyu mwana wake ni Yesu Kristo. Mathayo 17, msomaji, mstari wake ni wa 5. Maana yake kuna Mungu wa pekee na kuna Mungu wa kweli, na Yesu Kristo ni mwanawe. 17:5. Biblia inasema namna gani? Mathayo inasemaje?
Alipokuwa katika kusema,
Yesu alipokuwa katika kusema, tazama,
tazama, wingu jeupe likatia uvuli, na tazama,
alafu wingu
sauti ikatoka katika lile wingu
sauti ya Mungu Baba ikatoka katika lile wingu wakati Yesu alikuwa duniani. Malizia.
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Ikasemaje? Ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Kwa hivyo Yesu wapendwa ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee na wa kweli. Msomaji, kitabu cha Efeso 4 mstari wake ni wa 5.
Naam,
Kwa nini wapendwa tuweze kujifundisha ujumbe wa malaika wa kwanza? Ujumbe wa malaika wa kwanza unarudisha watu katika ibada ya Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, watu waweze kumwelewa Mungu ambaye wanamwabudu. Kumaanisha katika kipindi cha mwisho watu wataweza kuabudu kitu ambacho hawakijui, watu wataweza kumwabudu Lucifer pasipo kujua. Ndio maana malaika wa kwanza anasema watu waweze kurudi katika ibada ya kweli na katika Mungu wa kweli. Biblia inasemaje? Soma.
Bwana mmoja, imani moja,
Bwana mmoja, anzia 4:4 Efeso inasemaje?
mwili mmoja
Sasa mitume walifundisha mwili mmoja, soma, na walifundisha vile vile roho ni roho mmoja.
na roho moja,
Malizia.
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Malizia.
Bwana mmoja ni mmoja, imani moja,
Eti Bwana ni wangapi? Endelea kusoma. Eti imani ya Biblia ni imani gani?
imani moja ni imani moja.
Imani ya Biblia ni imani moja. Lakini leo watu wanasema kila mtu na imani ya.
Kila mtu na imani yake.
Ndio maana kuna watu wanashangaa ni akina nani hawa wako hapo? Hao sio imani yetu. Siwezi sikiliza huyo, maana huyo sio imani yetu. Lakini wapendwa, imani ya Biblia ni imani moja, na imani hiyo ni imani ya Yesu Kristo. Ni imani ya Yesu Kristo, sio imani ya dhehebu lolote. Na hapa hatuko ili kwamba tuweze kuhubiri dhehebu lolote. Hapa hakuna dhehebu. Kile ambacho tunahubiri hapa ni ukweli wa Biblia, ukweli wa Biblia ambapo uko katika maandiko matakatifu na ujumbe ambao Mungu aliweza kutuma nao malaika wakaweza kufunulia watumishi wake. Rudia msomaji, andiko hili inasema namna gani?
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja,
Bwana mmoja, imani ya Biblia ni imani moja. Eti ubatizo ni batizo ngapi?
ubatizo mmoja, ubatizo mmoja.
Eti batizo ni batizo ngapi? Lakini leo hakuna ubatizo mmoja.
Hakuna ubatizo mmoja.
Ndio maana unakuta kuna wengine wanabatizwa kwa maji ya karai, kuna wengine wanasalimiwa na mchungaji, kuna wengine wanaruka moto. Kwa hivyo ubatizo sio mmoja, lakini maandiko yanasema ubatizo ni ubatizo mmoja ambao utakuja kujifundisha vile ambavyo Mungu ataweza kujalia. Endelea kusoma mtumishi.
Mungu mmoja, Mungu mmoja,
Eti Mungu wangapi? Eti Mungu wa Biblia ni Mungu wangapi?
Mungu mmoja,
Lakini leo watu wanafundisha Mungu ni wangapi?
Mungu watatu.
Tunaanza wapendwa, huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza, unarudisha watu katika ibada ya Mungu wa kweli. Ndio maana nasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Watu waweze kumsujudu Mungu asifanye mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Kwa hivyo Mungu wa Biblia ni Mungu mmoja. Mungu wa Biblia ni Mungu mmoja. Mungu wa Biblia Ni Mungu mmoja, na huyo Mungu mmoja ndiye malaika wa kwanza anasema tuweze kumcha na kumtukuza, tumwabudu yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Sasa msomaji, katika kitabu cha Waefeso 4, hebu soma yake ni ya 6, inasema namna gani?
No. Inasema Mungu mmoja, ubatizo mmoja na Bwana mmoja.
Inasemaje? Mungu mmoja, ubatizo mmoja. Endelea kusoma mstari wa 6, inasema, mstari wa 6 inasema Mungu ni mmoja,
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, wa wote,
eti naye ni baba wa. Kwa hivyo kuna Mungu mmoja ambaye ni baba wa, na vile vile ndiye baba wa Kristo.
wa wote, wa Kristo.
17:1 kitabu cha Yohana. Huyo ndiye malaika wa kwanza anasema watu waweze kumwelewa huyo Mungu mmoja ambaye ni baba wa wote na ambaye vile vile ni baba wa Kristo. Yohana 17 mstari wake ni wa kwanza. Yesu anasema namna gani? Inasemaje?
Maneno hayo aliyasema Yesu,
Kuna ombi ambalo Yesu alilifanya wakati alikuwepo duniani. Malizia.
akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
Yesu anainua macho yake kuelekea kwa Mungu Baba mbinguni, akasema
akasema, akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
namna gani? Akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze.
ili mwanao naye aweze kutukuza. Kwa hivyo wakati Yesu alikuwepo duniani, baba yake ambaye ni Mungu wa pekee na Mungu wa kweli alikuwa mbinguni. Wakorintho wa kwanza msomaji 8 mstari wake ni wa 6. Tunapoguzia ujumbe wa malaika wa kwanza ni ujumbe gani? Ujumbe wa malaika wa kwanza ni wa kurudisha watu katika ibada ya Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Je, unamwabudu nani? Je, unamwabudu Mungu wa pekee na Mungu wa kweli ama unamwabudu Lucifer? Ama hivyo ndivyo vikundi viwili, ama huo ndio ujumbe ambao uko katika kipindi cha mwisho ambao watu wanafaa kuelewa wanamwabudu nani na ni Mungu yupi ambaye unafaa kumwabudu. Wakorintho wa kwanza msomaji 8 anzia mstari wake ni wa 5 inasema namna gani?
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu,
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu
ama mbinguni ama duniani,
ama mbinguni ama duniani. Malizia.
kama vile walioko miungu mingi na mabwana wengi,
Kwa hivyo Mungu alijua kwamba kutakuwa na miungu mingi na mabwana we.
na mabwana wengi,
Kwa hivyo mitume wa Mungu walijua watu wataweza kujifanyizia miungu mingi na mabwana wengi. Malizia msomaji.
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
Lakini kwetu sisi, eti Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu.
Eti Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba,
Aliye. Kwa hivyo Mungu mmoja ni aliye, Mungu mmoja ni aliye.
Baba, Baba.
Lakini hebu tuweze kuangalia wapendwa, maana vile katika kipindi ambacho tunaishi duniani watu wamekataa Mungu mmoja aliye Baba, watu wamekataa Mungu mmoja. Ndiyo maana unakuta kuna watu wanafundisha ya kwamba Mungu ni Mungu wa tatu. Msomaji, chukua katekisimu ya kanisa Katoliki.
Naam,
Watu wanaweza uliza, kwa nini? Kwa nini mnashambulia? Kwa nini mnasoma kitabu ya Katoliki? Msomaji, Ufunuo 22 mstari wake ni wa 16.
naam.
Hapa tutasoma vile ambavyo Waislamu wanaamini. Tutaweza kuangalia vile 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 ambavyo Wasabato walioasi wanaamini, maana vile vile kuna Wasabato walioasi ambao wametoka katika imani ya mitume na katika imani ya manabii, na tutaweza kusoma vitabu zao. Ndio maana nimekuambia wapendwa, sisi ambao tuko hapa hatuko katika dhehebu lolote na hatuko miongoni mwa madhehebu yoyote, maana katika kipindi cha mwisho madhehebu yote yamepinga ukweli wa Mungu na yameasi. Lazima sauti ikaweze kuwepo, sauti ya mtu aliye nyikani ya kurudisha watu katika imani ambayo ni imani ya kweli. Biblia inasema namna gani? Inasemaje?
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo, eti katika Kwa hivyo mambo ambayo tunahubiri ni mambo ya makanisa, maana makanisa ndiyo yameasi Mungu.
katika makanisa, makanisa ya makanisa. Mungu.
Sio ng'ombe na mbuzi.
2:11.
Makanisa ndiyo yameasi Mungu, na ndiyo maana ujumbe unapelekwa kwa makanisa. Soma andiko, inasema
Yeye aliye na sikio na asikie neno ili ambalo Roho ayaambia makanisa,
yeye aliye na sikio eti na asikie neno hili ambayo Roho ayaambia nene.
makanisa
Kwa hivyo ni Roho anazungumza na makanisa, na huyo ni nani?
na makanisa.
Ni Roho. Roho ndiye anayezungumza na makanisa. Sasa huyo Roho anayezungumza na makanisa, Ni nani? Msomaji, Wakorintho wa kwanza 3 mstari wake ni wa 17.
Naam.
Baadaye tuweze kurudi mahali ambapo tulikuwa katika ujumbe wa malaika huyu ambaye ni malaika wa kwanza. Ujumbe huu ambapo ni ujumbe wa malaika wa kwanza, na ujumbe wa malaika wa kwanza, wapendwa, ndio unaofungua ama ukikataa kuamini ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili unakutangazia kuwa umeanguka, maanake umeasi na umejiunga na Babeli, makanisa ambayo yamekataa ukweli wa Biblia. Na ujumbe ama malaika wa tatu anatangaza ya kwamba unakuja kupokea mapigo 7 ambayo yanakuja kumwagwa duniani, maana umekataa Mungu wa pekee na Mungu wa kweli ambaye malaika wa kwanza anatangaza habari zake. Biblia inasema namna gani? Soma
Kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili 3:17.
Wakorintho wa pili 3:17. Huyo roho ambaye anazungumza na makanisa ni nani? Inasemaje?
Basi Bwana ndiye Roho, ni Yesu.
Basi eti roho ni nani? Roho ni Yesu Kristo, sio Mungu Roho ambaye tunakuja kujifundisha. Sasa hebu msomaji tuweze kurudi Wakorintho wa kwanza 8, soma mstari wake ni wa 6, tunapoangalia ujumbe wa malaika wa kwanza inasema namna gani?
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, aliye Baba.
Lakini kwetu sisi aliye, eti Mungu ni mmoja aliye, enda katika kitabu cha Yohana wa kwanza 4 mstari wake ni wa kwanza, tuweze kuangalia sasa ni kwa nini tuweze kujifundisha Mungu wa pekee na Mungu wa kweli ni nani. Kwa nini mada ya leo ni ujumbe wa malaika wa kwanza ambaye anarudisha watu katika ibada ya kweli ya Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Msomaji, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile mstari wake ni wa kwanza, inasema namna gani?
Naam.
Inasema, wapenzi, Mungu anasema msiamini kila roho,
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho
bali zijaribuni hizo roho.
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Kwa nini? Aha. Kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani, na Mungu akasema tusiamini kila roho, bali tuweze kuzijaribu hizo roho. Kwa hivyo kwanza tunaanzia na kitabu ambacho kinaitwa Katekisimu, ambacho vile vile watu wameweza kukiandika kando na Biblia. Watu wameweza kujifanyizia vitabu zingine, kanuni zingine kando na Biblia, na ambazo zinapingana na Biblia na ambazo zinapinga Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Chukua Katekisimu msomaji, ukurasa wa 16, na kwanza kabisa uweze kutusomea kwanza kabisa katika kava ya kwanza, ili kwamba tuweze kuelewa ni kitabu cha kina nani na kinazungumza kuhusiana na nini. Inasemaje?
Katekisimu ya maswali na majibu
Aha. Inaitwa Katekisimu ya maswali na majibu. Aha.
inatokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Inatokana na Katekisimu ya kanisa Katoliki. Aha.
Ehe.
Sasa rudi pale katika ukurasa wa 16 tusikie wanafundisha nini. Inasema kuna kitu ambacho kinaitwa Utatu Mtakatifu.
Utatu Mtakatifu.
Kuna kitu ambacho kinaitwa Utatu Mtakatifu, kwa lugha nyingine inaitwa Trinity. Malizia msomaji. Aha.
Katika imani ya Kikristo,
Sasa katekisimu wanasema, katekisimu inasema ya kwamba katika imani ya Kikristo
fumbo kuu kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
fumbo kuu kwa yote. Kwa hivyo wanasema siri kubwa kupita siri zote ni siri ya utatu. Malizia.
Tunaamini kwamba
Wanasema ya kwamba wanaamini kwamba Mungu Baba, wanasema ya kwamba wanaamini Mungu Baba ni Mungu wa kwanza.
Mungu Baba ni Mungu,
Endelea.
Mungu Mwana ni Mungu,
Ni nani? Wanaamini ya kwamba Mungu Mwana ni Mungu. Mungu wangapi hao?
wawili.
Endelea kusoma.
Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Na ni nani? Na wanasema ya kwamba wanaamini ya kwamba Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Malizia.
Walakini kuna Mungu mmoja tu
Walakini kuna Mungu mmoja tu, wala oh.
na wala sio watatu.
Kwa hivyo wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho, na hao watatu wote ni miungu, hao watatu wote ni Mungu, lakini sio watatu bali ni mmoja. Kwa hivyo wanafundisha kwamba Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Hiyo ndio maana yake, ama hiyo ndio maana ya utatu. Na tutakuja kujifundisha wapendwa. Wanasema ya kwamba wakati watu wanaposali katika kanisa lote ambalo linaamini fundisho la utatu, maombi ambayo wanasali Yanaelekea huyo Mungu ambaye ni Mungu utatu. Ndio maana mitume wa Mungu wakasema, Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake ni wa 6, maana hawa wanatufundisha ya kwamba Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Mungu watatu ndio wanaotengeneza Mungu mmoja, fundisho ambalo aliko ndani ya Biblia. Wakorintho wa kwanza msomaji 8 mstari wake ni wa 6. Tunapoenda kutamatisha kwa sababu ya muda, Biblia inasema namna gani? Malizia.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba,
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu. Eti Mungu mmoja ni aliye
ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
nasi tunaishi kwake.
nasi tunaishi kwake, na yuko na Bwana mmoja, na yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Kwa hivyo Mungu wa Biblia wapendwa ni Mungu mmoja, na huyo Mungu mmoja ni aliye Baba, sio Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wanatengeneza Mungu mmoja, bali Mungu mmoja ni aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, na yuko na Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu wapendwa ni Mungu mmoja, wala si watatu, vile ambavyo Trinity siku ya leo inavyofundisha. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza ambao tutaweza kuangalia katika kipindi ambacho tutaweza kuwa mahali hapa. Msomaji, turudi katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 6. Kile ambacho nilikuwa naweka ni msingi wa mjumbe wa kwanza ama msingi wa malaika wa kwanza ambao tutaweza kujifundisha habari zake. Ufunuo 14 msomaji, mstari wa 6, tunapoenda kutamatisha kwa sababu ya muda, ili kwamba tuweze kupumzika kesho. Mungu akitujalia tutaweza kujifundisha mengi zaidi na tutaweza kuanza mapema Mwenyezi Mungu akitujalia. Msomaji, Biblia inasema namna gani? Inasema
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu,
malizia, soma, twende. Na aka malaika wa kwanza akasema kwa sauti kuu nini?
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Na kwa nini?
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
Na endelea kusoma. Malaika wa pili akasema,
Kisha malaika wa pili
kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, akisemaje?
akisema, umeanguka, umeanguka
Umeanguka, umeanguka nani?
Babeli,
Kwa hivyo kuna Babeli ambayo tutaangalia kipindi cha mwisho, imebeba madhehebu yote ambayo yamekataa Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, madhehebu yote ambayo yamekataa Mungu wa pekee na Mungu wa kweli. Malaika wa pili akafuata akisema ya kwamba mumeanguka, umeanguka Babeli. Kwa nini?
mji ule ulio mkubwa,
Na huo unaitwa mji ulio mkubwa. Kwa nini?
maana ndio uliowanyosha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Mvinyo. Ela kusoma tusikie.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu,
Sasa sikiliza, mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu nini?
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, mtu awaye yote.
Na rudia msomaji, inasemaje? Malaika watatu akafuata akisema tua, na mwingine malaika watatu
Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu,
akafuata akisema kwa sauti kuu nini?
mtu awaye yote
Mtu awaye yote hata hapa SIAKAGO, soma.
akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
Na kwa hivyo kuna maonyo ya mwisho, na maonyo ya mwisho kuna mnyama. Huyu mnyama tutakuja kujifundisha, maana huu wapendwa ni mfano, tutakuja kujifundisha ni mfano. Kuna mnyama ambaye Mungu anasema mtu awaye yote akimwabudu huyu mnyama na sanamu yake. Malizia msomaji.
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake,
Na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake, yeye naye
yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe ndio, naye atateswa kwa moto na kiberiti
ulio naye cha hasira yake, naye ata, yaani yule ambaye atamsujudu huyu mnyama na sanamu yake atateswa kwa moto na kiberiti mbele
mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo,
na kwa hivyo atateswa mbele ya malaika watakatifu na mbele za.
za mwana kondoo,
Kwa hivyo mbinguni kuna Mungu Baba, kuna Yesu na kuna malaika, na wale ambao watateswa watateswa mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo na mbele za mwana kondoo.
na kuna malaika, na mbele za mwana kondoo.
Kumaanisha katika kipindi cha mwisho vita kuu itakuwa katika uabuduaji, vita kuu itakuwa katika Ama vita kuu itakuwa kati ya unamwabudu nani? Unamwabudu Mungu ama unamwabudu Lucifer ambaye ni shetani na mafundisho yake ambayo ameleta duniani katika kipindi cha mwisho. Msomaji, kitabu cha Isaya 14 mstari wake ni wa 12.
Naam.
Kwa nini vita vya mwisho? Kwa nini the great controversy ya mwisho itakuwa kati ya unamwabudu nani? Biblia inasema namna gani? 14 mstari wake ni wa 12. Na kwanza kabisa ningependa tukaweze kuanza katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake ni wa 17, ili kwamba tuweze kuelewa ni maneno gani ambayo Biblia iliweza kuiandika. Na kesho ndio tunaanza kuangalia mnyama ambaye Biblia inasema watu wakimwabudu, watu wakiingia katika ibada hiyo, wakatae Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, waingiane na ibada ya huyu Mungu ambaye ni Mungu mwingine ambaye yuko na mnyama huyu, wataweza kupotea na kupigwa na mapigo saba, na haijalishi utakuwa katika dhehebu gani. Biblia inasema namna gani? Soma.
Inasema kulikuwa na vita mbinguni.
Sasa maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, great controversy, vita kubwa iliweza kuanza mbinguni kati
Mikaeli na malaika zake.
Mikaeli na malaika zake. Na Mikaeli tuelewe ya kwamba ni Yesu Kristo. Tuliweza kufundishwa katika kitabu cha Danieli 12, Mikaeli maana yake Yesu Kristo. Malizia msomaji.
Wakapigana na yule joka.
Wakapigana yule joka
Yule joka naye akapigana nao na malaika zake.
pamoja Kwa hivyo kulikuwa na Yesu na malaika zake, na kulikuwa na shetani na malaika zake.
Zake.
Maana yake ni malaika ambao walikataa mamlaka ya Mungu na wakakataa kumwabudu Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, wakakataa kuingia katika ibada ambayo ni ibada ya Yesu, wakakataa kukubali Yesu ni mwana wa Mungu, wakakataa kumpa Yesu mamlaka, wakakataa kukubali mamlaka ambayo Yesu Kristo alipewa na baba yake. Maana Lucifer kutoka mbinguni alianza kupingana na Yesu Kristo, akakataa mamlaka ambayo Yesu Kristo alipewa na Mungu Baba, na Lucifer akadai kuchukua mamlaka hayo. Ndio maana vita vikaweza kuanza mbinguni. Mathayo 28 msomaji, mstari wake ni wa 18. Maana yake ni vizuri watu wakaweza kuelewa pambano lilianza wapi. Pambano ambalo lilianza mbinguni, wapendwa, lilianza na Lucifer. Na Lucifer alikuwa anakataa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Alikuwa anakataa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Na wakati Mungu Baba alipoita malaika wote akatangaza ya kwamba Yesu anafaa kuabudiwa kama vile ambavyo yeye anafaa kuabudiwa na malaika wote, mahali ambapo Yesu atakuwa, Mungu Baba akaweza kutangaza ya kwamba malaika waweze kuchukua ya kwamba ni Mungu mwenyewe ndiye yuko hapo, ni Mungu Baba mwenyewe ndiye yuko hapo, maana Yesu ni mwana wa Mungu na ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Bali Lucifer akapinga jambo hilo na akaweza kukataa na akajidai kufanana na Mungu. Biblia inasema namna gani? Inasemaje?
Inasema 18:18 Mathayo.
28:18, 28 verse 18. Tunapoenda kutamatisha, mtumishi, najua umechoka. Inasemaje?
Inasema 28 verse 9.
Inasema 28 verse 18. Matthew 28 verse 18. Yesu anasema namna gani? Inasema
Yesu akaja kwao akasema nao,
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Eti nimepewa mamlaka yote mbinguni na Kwa hivyo mamlaka ya Yesu ni mamlaka ya kupewa, na amepewa na Baba ambaye ni Mungu wa pekee na Mungu wa kweli.
duniani. Ya kupewa na Baba yake Na Mungu wa kweli.
Endelea kusoma tusikie.
Inaendelea na kusema, Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Inasemaje? Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hivyo Yesu alipewa mamlaka na Baba yake, na mamlaka hayo ndiyo Lucifer alianza kupigana nayo, ndiyo Lucifer alianza kupinga. Vita vikazuka mbinguni kati ya Yesu na malaika zake, kati ya Lucifer na malaika waliomwamini, malaika ambao walikataa mamlaka ya Yesu na ambao walikataa kutawaliwa na Yesu Kristo kama mfano wa Mungu asiyeonekana. Msomaji, tuweze kurudi katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7 tuweze kutamatisha. Biblia inasema namna gani? Inasema Sasa kukawa na vita mbinguni, Yesu akiwa na malaika zake Wakapigana na shetani,
Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana Na yule njoka. Yule njoka akapigana nao pamoja na malaika zake,
na vile vile njoka ambaye ni shetani akapigana na Yesu pamoja na malaika zake. Soma.
nao hawakushinda,
Lucifer ambaye ni shetani hawakushinda hapa
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
na mahali pao, kwa sababu wamekataa mamlaka ya Yesu na wamekataa kukubali ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mamlaka yao ama mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Malizia msomaji.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa ambaye ni shetani, yule mkubwa, nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani,
yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote
eti audanganyaye ulimwengu huo Kwa hivyo wakati Lucifer alirushwa kutoka mbinguni, ama wakati ambapo alifukuzwa mbinguni, akakuja na ajenda ya kuwadanganya wakaaji wa ulimwengu, na Lucifer akaweza kuapa, Lucifer akaweza kuapa kuwadanganya walimwengu kwa njia gani?
wote.
Msomaji, kitabu cha Isaya 14 mstari wake ni wa 12.
Naam.
Isaya 14 mstari wake ni wa 12. Lucifer aliweza kuapa kufanya namna gani ili kwamba aweze kudanganya ulimwengu, aweze kudanganya wakaaji wa ulimwengu? Atafanya namna gani? Kuna jambo ambalo aliweza kuapa na akasema ataweza kulitekeleza katika dunia yetu, wapendwa, katika kipindi hiki. Jambo gani? Isaya 14 mstari wa 12 inasema,
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe Lucifer. Soma.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, Nawe ulisema moyoni mwako,
Mwana, twende. Ewe nawe. Lucifer alisema katika moyo wake,
nitapanda mpaka mbinguni,
eti Lucifer alisema nitapanda mpaka mbinguni. Twende.
nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Eti Lucifer alisema atakiinua kiti chake juu kupita nyota za Lucifer alisema atakiinua kiti chake juu kupita nyota za Maanake ataweka kiti chake kinyume na kiti ama kinyume na viti ambavyo viko mbinguni, kinyume na viti ambavyo viko mbinguni.
za Mungu. Mungu.
Lucifer akaweza kudhamiria, wapendwa, ama akaweza kuapa kuweka kiti chake ili kwamba aweze kupingana na kiti cha rehema ambacho ni kiti cha Mungu. Biblia inasema namna gani? Endelea kusoma tusikie mtumishi.
Nitakiinua kiti changu juu kuliko kiti cha Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano,
Kupita Twende. Lucifer akaapa kuketi katika mlima wa mkutano upande,
katika pande za mwisho za kaskazini.
Twende.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu,
Eti shetani akasema atapaa kupita vimo vya Twende.
vya mawingu. Nitafanana na yeye aliye juu,
Eti akasema atafanana na yeye aliye na aliye juu ni Mungu wa pekee na Mungu wa kweli.
aliye juu, Na Mungu wa kweli,
Na shetani akaapa ya kwamba atafanana na Mungu wa pekee na Mungu wa kweli.
Na Mungu wa kweli.
Ndio maana siku ya leo watu wanafundisha kwamba Mungu ni watatu, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mmoja, Ni Mungu mmoja.
Ni watatu, Mungu mmoja.
Na huyo Mungu mmoja, wapendwa, ndiye tunayotangaza na ndiye tutakayeendelea kuangalia. Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 37, ili kwamba tuweze kuomba. Wapendwa, vita viko kati ya unamwabudu nani? Unamwabudu Mungu wa pekee na wa kweli, ama unamwabudu Mungu wa pekee na wa kweli pamoja na mwanawe Yesu Kristo, ama unamwabudu Mungu utatu ambaye ni Trinity, ambaye ni shetani? Hapo wapendwa, ndipo vita viko katika kipindi cha mwisho, na Biblia ikasema ya kwamba wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii niliona imelazimu kuandikia ya kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, na imani hiyo ni imani ya unamwabudu nani? Je, unamwabudu Mungu wa pekee na Mungu wa kweli pamoja na mwanawe Yesu Kristo, ama unamwabudu Mungu utatu ambaye hayuko ndani ya Biblia? Biblia inasema namna gani? Malizia andiko, inasema 2:37 Matendo ya Mitume.
Inasema
Tuweze kuomba kesho, Mungu akijalia, tutaweza kujifundisha mengi zaidi. Biblia inasema namna gani? Soma.
Walipoyasikia haya,
Watu waliposikia maneno hayo, eti wakachoma mioyo yao,
wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine.
Kwa hivyo kuna watu waliposikia maneno hayo walichomwa katika mioyo yao. Kwa hivyo maneno haya kuna watu ambao watayachoma Ama kuna watu ambao watachomwa katika mioyo yao. Ndio maana wapendwa, nimekwisha kuambia mapema, sisi hatuhubiri dhehebu lolote, sisi hatuhubiri kanisa lolote, bali imani yetu ni Biblia na Biblia peke yake kama msingi wa imani na matengenezo. Maana Biblia ndiyo inayookoa, maana Biblia ndiyo iko na ukweli, maana Biblia ndiyo iko na Mungu wa pekee na Mungu wa kweli, na ndiyo vile vile inadhihirisha kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu ambaye anafaa kuabudiwa. Biblia inasema namna gani? Malizia andiko hilo, inasema
Inaendelea na kusema, walipoyasikia haya wakamwambia Petro na mitume wengine.
Kwanza wakachoma mioyo yao, alafu
Wakamwambia Petro na mitume wengine, Tutendee ndugu zetu?
nini? Twende.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo
kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu.
Kwa hivyo wapendwa, kile ambacho kinahitajika katika kipindi cha mwisho ni mimi nikaweza kutubu dhambi zangu, wewe msikilizaji ukaweza kutubu dhambi zako, na utakapotubu dhambi zako tuweze kukubatizwa katika ubatizo katika jina lake Yesu Kristo, katika ubatizo ambao ni ubatizo wa kweli, ubatizo wa maji mengi. Baadaye tutaweza kupata ondoleo la dhambi. Kama ni ombi lako, unaomba Mungu akaweze kusaidia, ukaweze kuelewa na ujumbe huu, ukaweze kuelewa vita vya mwisho, ukaweze kuelewa na mapenzi ya Mungu katika kipindi cha mwisho, uweze kuelewa Mungu wa pekee na Mungu wa kweli ni nani. Mungu aweze kusaidia ili kwamba ukaweze kuwa na ufahamu na kuandalika kwa sababu ya ujio wake mara ya pili. Kama ni ombi lako, naomba mpendwa uweze kusimama tuweze kuomba. Kama ni ombi lako, unaomba Mungu aweze kusaidia uweze kuelewa mapenzi yake, Mungu aendelee kukuandaa kwa sababu ya ujio wake mara ya pili. Kama ni ombi lako, maana dunia inakuja kufika mwisho, haijalishi watakuwa ni watu wangapi. Tukumbuke katika kipindi cha Nuhu, katika kipindi cha Nuhu watu wanane peke yake ndio waliweza kukubali ujumbe, na wanane hao ambao walikubali ujumbe ndio waliweza kuokolewa. Kipindi cha Lutu watu watatu ndio waliweza kukubali ujumbe, na watu watatu hao ndio waliweza kuokolewa. Vile vile katika kipindi cha mwisho, Mungu haijalishi ni watu wangapi ambao wataamini injili ya kweli, haijalishi ni watu wawili, haijalishi ni watu watatu, haijalishi ni watu wangapi, wale watu ambao wataweza kuamini Yesu Kristo na kumkubali kama mkombozi wa maisha yao na kuamini injili ya kweli na kusimama katika upande wa Yesu, haijalishi watakuwa ni watu wangapi, au ndio Yesu anarudia mara ya pili. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba anakuja kugawanyisha vikundi viwili, kutakuwa na mbuzi na kutakuwa na kondoo. Kondoo ni wale ambao wamejifundisha tabia ya Yesu, wamekubali mafundisho ya kweli, hao ndio watakao okolewa. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 4, Biblia inasema ya kwamba hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Kwa hivyo wapendwa, hebu tukaweze kuomba. Tunaomba.